Yangu naona Israeli kafika Mbagala.
Sina nyama, nyamaza tena, ndo ukubwa huo, pole. Pole pole pole.
Oa, sina nyama, pole.
Huyu bibi huyu ni mlisi mimi. Kwa sababu mimi ndo nitampa kila kitu. Na mimi nilikuwa namwombea mjomba huyu afariki dunia ili nioe. Kwa sababu mwanamke mzuri, cheki mke wake ilivyokuwa mzuri. Utafikiri malaika.
Mjomba wewe sio mtu mzuri.
Fuka.
Nimegaili kufa.
Sasa umefariki dunia wewe bibi tena umefufuka.
Pole mume wangu, pole.
Mke wangu nimeshikwa.
Pole mume wangu, utapona kwa uwezo wa Mungu.
Naumwa.
Pole.
Mke wangu.
Be.
Safari sijui kama nitatoka.
Utapona mume wangu, sema hivyo.
Hii kali ya safari hii.
Pole mume wangu.
Mke wangu cheupe. Nakusii. Sawa mama. Mke wangu cheupe nakupenda. Nakusii kama nikifa basi hizi nyumba zote hizi za kwako uishi wewe. Sawa mama? Mimi nakupenda.
Utapona mume wangu, useme hivyo. Utapona kwa uwezo wa Mungu. Kuugua sio kufa mume wangu, eh?
Hii sio kawaida hii.
Usinikatishe tamaa mume wangu, utapona kwa uwezo wa Mungu.
Ila sitaki uolewe mapema, sawa mama? Sitaki uolewe mapema, nataka ukae mwenyewe nyumba zote zako. Sawa mama?
Sawa mume wangu, lakini utapona.
Mke wangu cheupe.
Taratibu mume wangu.
Mke wangu. Naona Israeli kafika Mbagala.
Mume wangu utapona, useme hivyo, eh? Kuugua sio kufa jamani.
Sijisikii vizuri mke wangu.
Taratibu basi.
Nisikia vibaya vibaya.
Jesus is Lord. Pole, taratibu basi.
Mke wangu. Mke wangu safari sitoki.
Utatoka mume wangu, kwani unasema hivyo utapona, eh?
Nimeshikwa mke wangu.
Pole bwana, pole mume wangu, pole pole. Taratibu basi.
Mke wangu, naomba maji ya kunywa.
Be. Ngoja tumte kwanza ile kofia manake.
Naomba maji.
Sina nyama. Sina nyama. Mletee babako maji na hizo dawa. Pole mume wangu, taratibu jikaze, utapona mume wangu, umesikia? Utapona kwa uwezo wa Mungu. Taratibu, pole.
Maji ya kunywa.
Analeta ete maji ya kunywa, sina nyama.
Haya mama.
Pole mume wangu. Pole.
Baba vipi hali?
Kashika babako, pole.
Nipeni basi hayo maji, au mnataka kunifanyaje tena?
Jesus is Lord.
Nipeni maji kwanza.
Mpa maji kwa nani bwana? Usimpe maji mgonjwa, apewe moja kwa maututi, atapoteza maisha.
Asa mama, mgonjwa anataka anasikia kiu, mpe maji kwanza, labda anaweza kukaa sa baba. Mnyanyue kidogo.
Mke wangu, naomba maji.
Haya hapa baba. Taratibu baba.
Yesu!
Muona katulia mgonjwa.
Taratibu basi. Unaona? Sina nyama nini tena?
Baba, baba. Baba.
Sina nyama mama. Jamani mume wangu.
Baba. Ngoja nimpigie mjomba Kisauti. Halo mjomba Kisauti. Njoo nyumbani mara moja, kuna matatizo.
Mume wangu.
Ewa haya sasa hivi.
Mume wangu umeniacha mume wangu.
Mama nyamaza. Mama nyamaza mama. Mama nyamaza.
Mama yangu.
Mama nyamaza.
Daga marehemu.
Yesu. Mama nyamaza.
Bwana eh.
Jesus is Lord. Pole. Pole pole pole.
Oa, sina nyama, pole.
Jikaze.
Pole.
Pole dada yangu.
Jikaze shoga yangu ya wote.
Pole sana, pole sana. Sasa sina nyama.
Vipi masuala ya msiba?
Jesus is Lord.
Hapa ndo nataka nimpigie babu. Mjomba wake baba. Aje hapa ndo atatoa mwongozo wa kila kitu.
Nyamaza tena pole.
Jamani dada. Jamani poleni kwanza.
Bwana.
Asante asante.
Dada.
Tushapoa.
Dada ni ukubwa huo. Mwenyezi Mungu kampenda zaidi dadangu, mume wako.
Kwani kafa lini?
Kikubwa muombe dua tu.
Sasa hivi.
Mbona moto?
Mjomba.
Naam, shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba. Pole sana mjomba.
Asante mjomba.
Pole sana. Vipi? Mjomba wake anajua?
Ndio hapa nataka nimpigie simu.
Acha nimpigie.
Bwana.
Anko.
Jesus Yesu!
Heshima yako kwanza. Bwana Gaga kafariki. Hatupo naye kabisa Gaga. Mzee wangu. Hatuwezi kuzika bila wewe. Haya, asante. Mjomba. Mjomba sina nyama.
Naam.
Anakuja mjomba wake.
Anakuja.
Tuvumilie kidogo tu.
Jikaze dadangu.
Dada,
Mjomba.
Jikaze.
vumilia.
Mjomba samani.
Bila samani.
Jamaa mrefu sana huyu.
Jamani. Kwa poleni.
Tushapoa.
Jamani.
Karibu mwana.
Wewe ni kaya karibu na msiba.
Karibu, karibu.
Jamani, baba amefariki kweli eh?
Kafariki kweli Gaga.
Shemeji basi tena nyamaza jamani. Gaga kafa kumbe.
Yesu! Yangu kafariki.
Bora alivyofariki maana ana mke mzuri jamani Gaga nyie. Na mimi niko namwombea Gaga afariki dunia ni mlisi mke wake.
Yesu! Babu, maneno gani unakuja kuongea kwenye msiba babangu?
Sasa maneno gani unafikiri bila hivyo? Sasa sikizeni msiba kwanza. Hatuwezi kwanza kuzika sasa hivi. Tujadili kwanza kuhusiana na huyu mama anaishi vipi? Huyu mama kwanza kwa sababu hana mume, kashafiwa. Huduma atakuwa hana, au sio bwana mdogo?
Hapo kama nakuja.
Mke anataka kula, mke anataka kuvaa, mke anataka kuliwaziwa liwaziwe, ili mradi asahau msiba mume, amwagilie moyo, amsahau mume aliyofariki dunia. Anafanya fanyaje huyu? Unaona, kabla tujaenda kuzika bado.
Ndio.
Eti
Hapo kama nakuja.
sawa kabisa.
Kwa sababu ni mjomba wako. Mimi nipeni ni mlisi.
Hapana, haiwezekani kwa sababu wewe bado kijana mdogo. Wewe ukisema mulisi huyu itakuwa ni shida. Mpigo yako huyo kama pepo toka jela.
Lakini rafiki yangu huyu.
Pamoja na hayo, lakini wewe itakuwa utampa shida. Sikize ni hivi jamani. Mimi kama mtu mzima ni hivi. Huyu bibi huyu ni mlisi mimi. Yesu! Kwa sababu mimi ndo nitampa kila kitu. Na mimi niko namwombea mjomba huyu afariki dunia ili nioe. Kwa sababu mwanamke mzuri, cheki mke wake yuko kwa mzuri. Utafikiri malaika. Kwa la msingi mimi nilisi huyu mwanamke atakuwa ni raha duniani. Au sio jamani? Eti bwana Kisauti.
Upo pamoja na mimi. Sikiliza wewe kijana. Wewe kijana, wewe huna mamlaka kumlisi dadangu. Utamlisha nini?
Hapo sasa.
Unanielewa? Dada. Sister, naomba ukubali kulisiwa na huyu mzee. Sawa?
Jesus is Lord.
Haya,
Basi sawa. Basi jamani mimi nalisi huyu mwanamke.
Yesu!
Mama yangu.
Umefufuka.
Yaani mjomba, uliongea yote nimesikia.
Yeah.
Yaani wewe unasubiri mimi nife, wewe ulisi mke wangu au sio? Mjomba wewe sio mtu mzuri.
Wewe umefariki dunia wewe vipi tena umefufuka?
Sasa sikiliza mjomba, nimegaili kufa. Na sifi ng'o. Mimi ndo nakwambia nimegaili kufa. Mke wangu, twende ndani tukamwagilie moyo. Twende mke wangu. Mjomba huna maana. Twende tukamwagilie moyo. Ona. Yaani umchukue mke wangu hivi hivi, nimegaili kufa.
Mama yangu ndo anaenda kumwagilia moyo.